Unatupambania Abbas Tarimba. Big up.
Asante sana. Naona viongozi wa Yanga wanaleta mahitaji yao hapa. Hivyo tutamuomba kiongozi wao mkubwa Mfasi miongoni wa kiongozi apate kusema maneno ya shukrani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamza Omar Kizinga, wengi wananifahamu kama Kizinga Jeiala, kapteni wa mashabiki wote East Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana unaweza ukaniona hapa niko na Ubaya Ubwela, niko na wananchi, niko na shetani wa Yanga. Leo hajatoa ahadi, tuko naye hapa. Tunashukuru baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Aba Sports, tulisema inshallah tutajumuika. Kile tulichojaliwa kukipata tumekileta, na dhamira yetu kubwa ilikuwa ni kwamba tunaleta hichi kidogo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi. Kwanza timu yetu imeanza kufanya vizuri, timu yetu imeanza kutoka kwenye mikono ya maharamia, sasa imeanza kufanya vizuri. Unaweza mkamwona ni kiasi gani Prince Dube mwana wa mfalme ameanza kufunga. Jini limetoka, shetani yuko hoi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jini limetoka, mganga wao yuko hoi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hichi tulichokileta, Mwenyezi Mungu atufungulie na leo Prince Dube aweze kufanya vizuri na afunge hata goli mbili. Tutafurahi sana. Asanteni sana hapa.
Amina inshallah.
Asante sana. Abbas Tarimba oye! Yanga oye! Yanga oye!
Tunaendelea. Mheshimiwa mbunge yupo hapa leo, atashiriki matukio yote ya watoto, atakula chakula pamoja na watoto wetu.
Jamani, MC tupo na ndugu.
Yes.
Unataka kuniambia kwamba Kibabage ni bora kuliko nani? Kibabage nani? Boka ni bora kuliko Kibabage?
Boka ni bora, sio tu Kibabage. Kwenye position ile Boka ni bora zaidi. Ya, na ubora wake kwanza ni fullback ambaye ni beki ambaye anakaba, alafu ni beki ambaye anapanda sana na anashambulia, anamwaga maji na ana mchango mkubwa.
Ubora wake upo wapi? Ubora wake upo wapi?
Unaweza ukaona namna ambavyo amekuwa akicheza, anakaba, anapanda na anashuka. Akipanda kwenda kumwaga maji, watu wanaoga. Akishuka anarudi kukaba. Bonge moja la beki ambayo tumempata.
Unachokipenda kwa Boka ni nini?
Kitu ambacho ninachokipenda kwa Boka ni zile mbio zake za mwendo wa twiga. Unajua yule ni mrefu afu akikimbia ni kama mtu anayepima viwanja. Kwa hivyo unajua kama Mandala Simba yeye anapimaga viwanja.
Mandala wewe.
Mandala Simba anapima viwanja Bagamoyo huko. Kwa hiyo zile mbio zinanikumbusha kwa kama namuona Boka anapima viwanja vya kina Mandala Simba Bagamoyo huko.
Acha wewe.
Ah, mimi ndo nakwambia.
Na Simba huyu huyu.
Huyu huyu anapimaga viwanja sasa.
Mbona kama mkashifu mwenyewe?
Sio kumkashifu ile kazi. Huwezi, hiyo sio kashfu. Ile sio kashfa, ile ni sehemu yake ya maisha yake ya kupata riski. Leo ni tajiri. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Boka akiwa anakimbia ni sawa na mtu anayepima viwanja. Kwa hiyo tegemea kuona akimwaga maji watu wanaoga.
Yaani upande wa pili hawana kama Boka.
Na leo anaanza. Mimi nakwambia leo tunaweza tukamuona Kibwana Shomari anacheza namba 2, Boka nani yao kapumzishwa kidogo, avute subira.
Tuambie.
Alafu mbavu ya kushoto kule akasimama Chadrack Boka. Yes, na Boka atakuwa anamwaga maji, watu wanaoga. Na mtu ambaye ni rasmi kwa ajili ya kuoga ni Prince Dube. Kimwaga maji Dube anaoga, anafanya hivi.
Sio ni Mandonga ameishia kule, yameishia kule kule.
Wewe sasa hivi mambo yako safi. Yaani sasa hivi tunachopambana nacho ni wale wachawi walioandaliwa kwa ajili ya kuja kuzimaliza mechi zetu. Na nawaambia wana Yanga popote ulipo, ukiingia KMC Stadium pale, ukiona mtu yoyote umuelewi, ana limfuko mfuko lina matunguli ndani, toa taarifa. Hatutaki uchafu sisi.
Fanyaje?
Jua huyo mtu sio wa kwetu. Huyo ametumwa na watu wa mpira hela. Unajua watu wa mpira hela?
Wapi hao?
Wapo wanapatikana Magomeni mpira hela. Sasa ukimuona tu mtu ana fuko lake, umuelewi elewi. Watu wa Kigoma vijijini wanajulikana. Ukimuona umuelewi elewi, jua huyu katumwa na mpira hela. Kagua yule ana matunguli kaja kwa ajili ya kutuangamiza, sisi tunadili nao. Taarifa zao tunazo.
Mejipanga.
Tumejipanga, mimi nakwambia. Wewe sio wenyewe wakubwa wenzenu. Mkija na hichi tunajua. Wale wanakuja waangalieni, wale pale, wale pale, kamata. We mzee unaenda wapi?
Baya ubwela.
We mzee unaenda wapi? Tutamweka chini mpaka mechi iishe. Tunaongoza goli 6.
Unakuwa ni ubaya ubwela.
Wewe ufikiria Komeni ile ni mechi ya kufungwa goli kama zile? Hapa nakaa we mtu anaweka imo. Walikuja na ubaya ubwela wao.
Ule kipa ule vipi ule?
Yule kipa si walikuja kumfanyia ubaya ubwela?
Wachawi wa Simba hawa kutoka mpira hela walikuwepo pale. Si ndio maana sisi tumewagundua.
Tunguli.
Komeni unavyomjua wewe goalkeeper yule. Yule anatakiwa awe goalkeeper namba 1 Tanzania, ukiachana na Aishi Manula. Haitakiwa awe yeye. Lakini wakachungulia wakaangalia huyu mtu sio kweli. Wewe mtu ameshika tochi, ameshika kibuyu anaelekeza golini kwetu. Mtu anapiga shuti hapa na kawe, hata mimi mwenyewe nalidaka lile shuti.
Shuti kali.
Shuti kali gani mimi mwenyewe nadaka? Hata mimi ukinipa ile shuti mimi nalidaka. Wewe shuti. Komeni ameshaandaa mikono hivi, anachukua mali na mali imeitika inakuja mkononi. Ikamchenga. Hiyo ikaenda sehemu nyingine ikaingia golini. Anabaki anashangaa.
Wewe ungedaka lile.
Akiangalia nyavu hii inatikisika. Ah, wewe mimi nadaka.
Mshuti ule wote.
Ah, wewe mshuti gani ule? Ulikuwa mshuti wa kawaida tu. Shuti la mbuzi lile. Mimi mwenyewe nilikuwa nalidaka. Sema tu wachawi wa Simba walikuwepo pale. Ah, bila kwamba tulishawajua michezo yao. Wameshaapa kwamba hawataki kuona Yanga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwamba ataharibu rekodi yao. Tunawaambia hivi, mlazima mkubali. Si watu tukubali mkachukua mara 4. Lazima mkubali. Tulieni dawa iwaingie. Mlichokifanya kwa wachezaji wetu tumeshajua na tumeshawaokosha, wako safi. Ndio maana unaona pila linagongwa hapa, sambusa pale, bagia pale, sijui nini pale, gusa moja achia twende kwao. Umeona bwana? Gusa moja achia na tunaenda. Ndio maana unamuona. Wewe ulikuwa unaona Dube unayemfahamu wewe Dube. Dube alikuwa na uwezo wa kuchukua mali akaagiza mali kaenda na afu akaisubiri kwenye njia. Dube anachukua mali, anapewa na Kia Zizi Stefan, anachukua ile mali. Dube ana drive kama anakwenda golini, alafu golini haendi. Anaangalia juu kule kuna Pacome Zouzoua.
Dube huyo.
Umeelewa? Profesa anampa mali Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua wakati anampa mali alafu anakwenda kujiposition, anajua hii ngoma inakuja hapa. Anampa mali Pacome alafu yeye anakwenda kujiposition sehemu, Pacome anamwaga maji, Dube anakoga. Kamba ya tatu anachukua mpira wake, man of the match ya kwake. Wewe nini mnatuharibia haribia watu sisi?
Tumzungumzie Elie Mpanzu.
Amefanyaje?
Hujamuona?
Nimemwona jana, ni mali ile.
Hatari.
Mali sio hatari, ni mali.
Tumzungumzie sasa vizuri.
Elie Mpanzu anajua. Elie Mpanzu anajua, lakini ana vitu vitatu. Kwanza ni bisho. Hasa huyo bisho anauleta sisi tutamloga huyo. Mimi nakwambia. Elie Mpanzu ana vitu viwili. Jambo la kwanza ni mchezaji mzuri. Anapiga miguu yote. Winga anayepiga miguu yote ni mali. Kwangu mimi binafsi najuaga ni mali. Umeelewa? Elie Mpanzu ana drive sana mipira. Anaingia, ana uwezo wa kupunguza watu. Safi. Lakini sasa ni mchoyo. Ana drive, nimeona mipira takriban kadhaa ana drive anaingia, lakini hatoi pasi. Anataka analazimisha kupiga kwa kutumia mguu wa kushoto.
Mpanzu.
Yes, anapiga kipa anachukua. Kwa hiyo ile tunasema ni uchoyo. Drive wewe una speed ya kukimbia, unakimbia, unaweza kupunguza watu, lakini angalia nani amefungua pale, mpe aweze kufunga, sio mpaka ufunge wewe. Kwa hiyo tunasema ni uchoyo, ni makosa madogo madogo kwa sisi wataalamu wa mpira watafanyia kazi, tutawashauri wafanye kazi. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye sasa atakwenda kuwafuta machozi kwa sababu walipigwa kwa mchezaji Mutale. Wewe unaona Mutale yeye au na yeye karogwa. Huyo Mutale au na yeye karogwa. Wampeleke huko sasa na akakogeshwa na watumishi.
Yes.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo yule ni mali itawasaidia. Elie Mpanzu ni mzuri. Nimemtazama jana kwa umakini sana.